Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo, Mheshimiwa Sudi Nahodha amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itaendelea kuandalia mazingira mazuri wananchi wake kwa kuwajengea miundombinu mbalimbali ikiwemo elimu ili waweze kujiletea maendeleo. Mheshimiwa Sudi ameyasema hayo leo wakati akifungua skuli ya maandalizi Matangatuani iliyopo wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwa ni shamrashamra ya maadhimisho ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amesema serikali imefuta michango yote ya ada maskulini kuanzia maandalizi hadi sekondari ili kuhakikisha wananchi wote wanapata elimu.
Ndugu wananchi, hii nayo ni hatua ya kubwa ya kuondoa changamoto ya ufaulu wa masomo ya sayansi, na ni lazima wananchi wote wahudumiwe. Elimu ni bure kwa wote na itaendelea hivyo, kwani ndiyo moja ya malengo ya mapinduzi yetu ya mwaka 1964. Ndugu wananchi, naomba nitoe wito skuli hii yetu wananchi wa shehia ya Kikunji, hivyo hatuna budi kuitunza ili watoto wetu wafaidike, iweze kuwa na chanzo cha kutoa wataalamu wa fani mbalimbali kwa faida yao.
Awali, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Ali Khamis Juma, wakati akiwasilisha taarifa ya kitaalamu amesema hadi kukamilika kwa ujenzi huo umegharimu jumla ya shilingi milioni 56 za Kitanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa skuli hii hadi kukamilika kwake umegharimu jumla ya shilingi 56 milioni 940 950. Zote hizi zimetolewa na wizara yetu ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa msaada wa wafadhili wa GPE, ambapo kwa sasa ujenzi huu umekamilika na mafanikio makubwa kama ulivyoona yamepatikana.
Akitoa salamu za mkoa wa Kaskazini Pemba, mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba amesema wamejipanga vyema kuboresha miundombinu ya elimu ili kuona vijana wote wanahamasika katika masuala ya elimu, jambo ambalo litaleta ufaulu mzuri kwa wanafunzi hao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuadhimisha shamrashamra hii ya mapinduzi matukufu, kwa kweli ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini tumejipanga kuhakikisha tunapata elimu bora. Elimu oye!
Nikiripoti mimi ni Fatma Hamadi wa Pena TV.